Kuangalia masuala ya jinsi gani tunaweza tukaongeza ushindani wa bidhaa zetu tunazoziuza katika masoko ya nje na ipo pia masoko ya ndani. Lakini kwa sababu tunaelewa kwamba tunazo bidhaa nyingi sana ambazo tunaweza tukaziuza zikainua uchumi wa nchi. Bidhaa za viwandani, bidhaa za kilimo, huduma za utalii na kadhalika. Lakini kwa programu hii tumechagua maeneo matano. Eneo la kwanza ni hili la horticulture, mazao ya mboga mboga na matunda. Sababu kubwa ni kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo tunadhani kwamba linaweza likatoa mchango mkubwa sana wa kutoa ajira hasa kwa kina mama na vijana. Na bidhaa hizo za mboga mboga ni bidhaa zenye thamani kubwa na soko lake ndani na nje ya nchi ni soko kubwa na linalokuwa, na kuna uwezekano kabisa, na tayari tumeshaona maeneo ambayo tayari Watanzania wameanza kuuza bidhaa hizi nje. Kwa mfano maparachichi, matunda ambayo tunaita green gold, tayari Tanzania inauza nje karibia tani 3,000 na baadhi ya kiwango kikubwa, karibu 20% kinatoka kutokana na wakulima wadogo. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunadhani kwamba linaweza likasaidia sana kutengeneza ajira na kuongeza pato la nchi na kudiversify kutoka kwenye mazao yale ambayo ni tunasema ni traditional. Eneo la pili ni mchele, rice. Tuangalia ile mfumo mzima, mnyororo wa thamani kuanzia kwa wakulima, tuone kwamba ni jinsi gani ambazo wakulima wa mpunga wanaweza wakaongeza tija na uzalishaji wa mchele ambao una kiwango kikubwa cha ubora kinachoweza kuingia kwenye masoko makubwa, masoko ya Ulaya na masoko ya Afrika Mashariki pamoja na SADC. Tunafahamu kwamba sasa hivi bado uzalishaji wakati mwingine inabidi tu import, tuagize mchele kutoka nje. Lakini tunafahamu mchele wetu pia una ubora wa hali ya juu, lakini hatujaweza kutumia vizuri fursa zilizopo za kuweza kuhakikisha kwamba mchele ule unaingia kwenye masoko ya kimataifa. Kwa lengo la program pia ni kuangalia eneo hili. Eneo la tatu ni eneo la ngozi, bidhaa za ngozi. Kwa sababu tunatambua kwamba Tanzania katika Afrika ni nchi ya pili kwa wingi wa mifugo. Lakini sekta hii ya bidhaa za ngozi sio sekta ambayo imekuwa sana. Huko nyuma kwa kuna uwekezaji wa kufanyika, kwa kuna viwanda vya kutengeneza viatu na bidhaa zingine za ngozi, lakini ushindani ule baada ya kufungua mipaka, ushindani ukafanya kwamba sekta hii kidogo ikalegalega. Kwa tukaona kwamba ni sekta ambayo inaweza ikatoa manufaa makubwa sana kwa wafugaji ambao ni wengi nchini, lakini pia ikatoa mchango mkubwa sana katika sekta ya viwanda na upatikanaji wa fedha za kigeni. Na sekta ya tatu ambayo tumechagua subsector, sema sekta ndogo, ni seaweed. Seaweed zinapatikana, ni bidhaa za baharini zinazopatikana kule Zanzibar, bidhaa za baharini lakini ni za mimea baharini. Sasa hii mimea baharini ina thamani kubwa sana, ina masoko makubwa sana kule nchi za wenzetu Ulaya na nchi za Asia, lakini sasa bado hatujaweza kutumia fursa hiyo kuongeza uzalishaji, kuongeza ubora ili kuweza kufikia vile viwango ambavyo masoko ya kimataifa yanapaswa kufikia. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tutalifanyia kazi. Na eneo la mwisho ni ile eneo la logistics, kwa maana ya miundombinu na huduma za uchukuzi na usafirishaji, kwa sababu unapozungumza mauzo ya bidhaa ndani na nje ya nchi, kuna sehemu kubwa ya gharama ni huduma za usafirishaji na uchukuzi. Mfano ni hizi bidhaa tunazosema za mboga mboga na matunda. Hizi ni bidhaa ambazo zikishavunwa zinapaswa zimfikie mlaji kwa haraka sana, kwa sababu zikikaa muda mrefu zinaharibika. Sasa hizi logistics, hizi huduma za uchukuzi, kupaki, kuhifadhi, ili bidhaa ile itoke kwa mkulima uweze kufika kwenye masoko hasa yaliyo mbali ambayo ni masoko makubwa kwa wakati na ikiwa bado ina hali yake ile ya ubora. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunadhani tulifanyia kazi tuweze kuona kubaini zile changamoto na ni jinsi gani sasa tunaweza tukaimarisha ile mifumo ya utoaji wa huduma za uchukuzi na usafirishaji ili bidhaa ziweze kufika kwa gharama nafuu katika masoko, lakini pia zifike katika hali ya ubora. Kwa tumeona haya maeneo matano tuyafanyie kazi pamoja na yale ya ujumla ya kisera Katika kipindi hiki cha miezi 18 ambayo tutakuwa tunafanya huu